Habari zake pia. Habari yako ZAIYLISA?
Salama.
Mashallah, umependeza pia.
Asante.
Ni staili gani?
Kama unavyoona volcano
Siku zote umekuwa balozi wa Ana Fashion na Ana Collection, I mean, na mara kadhaa tumekuona ukiwa unavaa mavazi tofauti tofauti ambayo wameyadesign wao. Kuna vazi lolote ambalo lilikuwa kwako la kukushangaza pengine ulipoambiwa uvae ili kwa ajili ya photoshoot?
la taa.
Hata ile la usiku wako na Manara.
Yeah.
Ilikuwaje? Tupe story kidogo.
Yaani nilikuwa naogopa, nahisi labda ni umeme au ni nini, lakini akanielewesha, akanionyesha the way walivyokuwa wanalitengeneza, so wakanitoa wasiwasi.
Okay. Umekuwa ni mtu wa fashion sana sasa hivi. Ni vazi gani ambalo unatamani kulivaa sasa hivi since unajua mavazi sana sasa hivi?
Amna, sina vazi ambayo nalifikiria kwa sababu mavazi mengi nayavaa na mengi nakuwa surprise hata mimi akiniambia safari utavaa hivi utavaa hivi, kwa hiyo yeah.
Ubalozi wako ni wa muda gani?
Hiyo siri ya kambi.
Siri ya kambi. Mara kadhaa tumekuona kwenye mambo ya Manara unakuwepo kumsindikiza, lakini wewe mara kadhaa unakuja mwenyewe kama hivi. Kwa nini kwake unakuwepo, kwako Haji?
Ukiniona niko mwenyewe jua na majukumu mengine ya kikazi, ya kifamilia. Yeah.
Lakini ni kitu gani ambacho unakimiss ukiwa mwenyewe kwenye hizi outing, kwa sababu ushazoea kuwa naye mara kadhaa?
Na miss yeye uwepo wake. Ehe.
Uwepo wake anachokifanya ni nini? Labda kukuprotect ile watu wasikusogelee na nini?
Ananilinda. Mwanaume ni mwanaume tu, unakuwa safe zaidi tofauti na ukiwa mwenyewe.
Watu wanasema ZAIYLISA hapendi kuongea sana. Lakini wengine wanasema anaficha makucha yake huyo. Huwa anaongea sana huyo. Kipi ambacho unaweza kuambia watu ZAIYLISA, ni kwamba wewe hupendi kuongea kweli au wanakusoma vibaya?
Mimi wanaonijua wananijua, sio mtu wa kuongea sana. Yaani labda tu tumezoeana sana wale watu wa karibu sana, familia, nyumbani I mean, lakini sio muongeaji sana.
Sio mtu wa kuongea sana. Nakumbuka last time wakati ndo unaanza na Haji Manara kwenda kwenye mitandao, alisema kwamba ndoto yako kubwa ni kuwa msanii wa kimataifa na atafanya hivyo. So far mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Inshallah kila kitu kitaonekana, siwezi kuongea.
Pengine kuna siku na wewe utakuja na kampuni yako kwa ajili ya kuigiza?
Inshallah.
Au mambo yamekuwa kibiashara sasa hivi unataka ufungue labda biashara yako?
Hiyo mipango binafsi sasa siwezi kuizungumzia. Chochote ninachofanya kikiwa tayari kitaonekana.
Tunatamani tumpate Manara Junior kutoka kwako ZAIYLISA.
Inshallah.
Last time alisema wewe ni mjamzito na ulijiita mama Kijacho ukamwita Manara baba Kijacho, lakini tunaona nguo uliovaa it means umebana tumbo. Ni salama kwa mtoto?
Kwani watoto hawabanwi?
Kwa nini ubane tumbo hivi?
Kawaida bwana, kawaida.
So wewe ni mjamzito sasa?
No comment.
No comment on that.
No comment.
Usimbane Manara Junior.
Hamna bwana.
Oh yeah? So far unategemea nini huko ndani kwenye usiku wa fashion?
Nategemea mambo mazuri, watu wamependeza sana. Kila mtu ameitendea haki red carpet, watu yani hivyo wamependeza. Na nategemea kuona vitu vizuri zaidi.
Basi ZAIYLISA, sisi tukuache ukaendelea na shughuli zingine pia. Lakini hapa pia tumalizie na hili tangu tuanze January mwaka 2024 mpaka sasa hivi Novemba, tunaomba ukitajia list yako ya wasanii wenzako wa kike ambao wanasema hawa na mimi kwenye list ya mavazi tumekichafua sana huu mwaka.
Nise yani ambao
Ambao unajua kabisa mmekichafua pamoja kwenye mavazi ya fashion kama hivi huu mwaka.
sijui, lakini mimi najua nimekichafua. Ehe.
So ni wewe.
You are number one pale.
Mi kwangu mi namba 1.
Okay.
Ehe.
Imepita hiyo.
Imeisha hiyo.
Upo na Volcano.
Namna hiyo.
Kwa haraka haraka please, kabla hujaondoka, ZAIYLISA, kwa haraka haraka gauni inaweza kuwa kiasi gani hiyo? Maana inasemekana kwamba wewe ni moja kati ya mastaa ambao pia unavaa too expensive hasa kwenye magauni ya namna hii.
Hili gauni siwezi kuzungumzia gharama zake, nafikiri Ana mwenyewe anaweza akasema, lakini limetengenezwa kwa muda mrefu. Kama unavyoona material yake sio vitu ambavyo tumezoea kuviona. Naona huko nyuma, yani ni vitu ambavyo vya tofauti. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuhusu gharama nafikiri mwenyewe anaweza akali introduce huko ndani.
Una pesa ngapi za namna hii za kutoka kwa fashion?
Za kutoka hapa zipo nyingi, nyingine bado zinatengenezwa, zikiwa tayari tutafanya, tutavaa, tutapiga picha,
Sasa basi.
Asante. Nani?
Akasema Ana ndo atakuwa na jibu sahihi. Ili limekosti kiasi gani?
Na pia usio mbaya ukituelezea kuhusiana na labda ni material namna gani ambayo pia imehusika kwenye utengenezaji wa gauni hili.
Okay, material yake hii ilikuwa Milano ya kawaida. Kitambaa kinaitwa Milano. Kilichofanyika ni process ya kubadilisha hii kitambaa kupata material unayoitaka. Huo ni ubunifu. Unachukua rangi, unachanganya, una paint, una shade, unapata kitu kama hiki.
So umepaka na rangi kwenye kitambaa.
Yes, ni gauni iliyokuwa painted.
Kupata
Umeona, na kufanywa shading ndio unapata kitu kama hivyo. Ni manipulation.
Na limetumia muda gani?
Nimetumia takriban mwezi.
Mwezi mmoja.
Yes. Kwa sababu painting ni taratibu. Una paint, unapuliza rangi, unabadilisha rangi, unafanya shading, unatafuta, unachora pattern unayotaka ya fire. Yes, inatumia muda kidogo. Unafanya unaacha, unafanya unaacha, mwisho wa siku.
So ni gharama gani?
Bado kwa sababu ndo nimelitoa, nitarudi nitaambia gharama zake kwenye website yetu ya Ana Collections.
Okay.
So nitaweka price tu, haina shida.
Okay. Tulikuwa tunaongea na Zaylissa, tukamuuliza ni vazi gani ambalo lilikuwa gumu kwake kulivaa.
Yeah.
Akatuambia ni lile ambalo ulimwekea linawaka taa taa lile.
Yes.
Ile idea pia ilikuwaje?
Idea, mimi ni mtu pia ni mtu ambaye nimesoma technology. Nimesoma computer science, nafanya fashion tech. Kwa hiyo niliwaza kitu ambavyo naweza nika integrate fashion na technology, nikaja na idea ile.
Okay.
Alikuwa anaogopa, lakini umeme mdogo wa betri, wengine wanasema atalipuka, hawezi kulipuka. Yes.
Zaylissa ni mtu ambaye amekuwa akiwakilisha Ana Collection kwa muda mrefu sana na anasifiwa sana kwamba anavaa vitu vya gharama, lakini leo tumeona watu wanashindana kwenye mavazi huko.
Yes.
Idea hii ya kusema ulete challenge ya mavazi kama hivyo, tunatafuta mshindi, itakuwa endelevu au ni leo?
Itakuwa endelevu, tunajaribu kuwaibua madesigner wapya katika industry ya Tanzania. Nchi zingine wameweza. Nigeria ukiongelea fashion designer ni mtu mkubwa, lakini Tanzania unakuta bado wako chini. Tunajaribu kunyanyua vipaji vije juu, wa Tanzania waone na waweze kuwa support.
Okay.
Yes.
Challenge kubwa imekuwa ni nini kwenye haya mashindano?
Challenge kubwa imekuwepo ni baadhi ya madesigner kuchelewa, vitu kama hivyo, lakini popote kwenye mambo mazuri hapakosi changamoto. Tunafanyia kazi na tunaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia ni madesigner wametoka nchi mbalimbali. Umeshuhudia South Sudan na DRC, hapa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo mambo ni mengi na shughuli kwa kubwa.
Okay.
Okay.
Na kwa mwaka huu pengine labda haikuwa kubwa kwa hivyo kwa sababu ndo unaanza. Pengine mtu ambaye anataka kujiunga taratibu ni zipi?
Chuo chetu kina intake tatu kwa mwaka, January, April na August. Na kwa hiyo ataweza kutupigia simu. Tuna page yetu ya Instagram inaitwa AFA Tanzania, Ana Collection Fashion Academy Tanzania. Na hivi leo kama mlivyoshuhudia tumefungua branch mpya Mwanza Lake Zone, na Zaylissa anaenda Mwanza kwa ajili ya kuizindua rasmi branch yetu mpya.
Okay.
Yeah.
Zaylissa mara ya kwanza tunamtambua kama ni balozi wa Ana Collection ilikuwa kupitia harusi yake akiwa na Manara, na mara kadhaa tumemwona akiwa na Manara wanaongozana kuja kusaini mkataba na nini. Manara na yeye pia ni balozi wetu Ana Collection au?
Hapana, la Manara sio balozi wetu, lakini ni mtu ambaye anatusupport sana. Ni mtu ambaye anamsupport Zaylissa na kupitia Zaylissa na sisi anatusupport. Kwa sababu anampenda mke wake, anamsupport sana. Kwa hiyo brand yoyote ambayo inafanya kazi na mke wake anaipush, na tumekuwa tukishuhudia hilo.
Hii ni season nyingine ya AFA Fashion Night na mwaka jana tunakumbuka tulikuwa pamoja. Safari kwa kipindi cha mwaka jana na mwaka huu mmeonaje?
Hii ya sasa hivi imekuwa ni kubwa kama ulivyoona, walimbwende ni wengi, watu wengi wamependeza sana sana. Yani we are taking fashion industry to the next level. Hii ni habari nyingine kabisa.
Okay. What's the plan kuhusiana na AFA so far?
The plan ni expansion plan tulionayo ya kwenda Lake Zone. Lake Zone tutawafikia na tutakuwa tunafanya matamasha kama haya. Taratibu taratibu Tanzania nzima sasa utakuwa ukiongelea fashion itakuwa ni kama unavyoongelea muziki au filamu au sasa hivi mambo ya uchekeshaji. Kwa hiyo fashion na yenyewe lazima ije juu. Yote tunajaribu kushindana hivi.
Okay. Sawa. Zaylissa, umesikia tajiri anasema unaenda Mwanza. Ushafika Mwanza?
Bado ndo Ana ananipeleka.
Hujafika Mwanza? Ah, ndo mara ya kwanza. Okay, unawaambiaje wakazi wa Mwanza kwa sababu unajua watakuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumuona Zaiylissa kwa iko ni mara ya kwanza.
Mi pia nimejiandaa kuwaona wao, natamani kufika to enjoy, to furahi pamoja. Yeah.
Okay. Unahisi Ana anakudai kwenye mambo ya kupromote brandi zake za gauni?
Sana sana anafanya kazi kubwa sana, yaani naona kabisa nina deni kwake, kuna kitu bado sijafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unawaambia nini labda watu ambao pia wanatamani kufika kwa Ana Collection kwa sababu ikiwa ni balozi na imani pia wanatamani kusikia neno kutoka kwako?
Waje, Ana anashirikiana na kila mtu, anafanya kazi na kila mtu, asiogope. Kuna watu wakiona hizi nguo tumependeza, wanahofia, wanaona mimi sitaweza, sina uwezo, lakini ukija Ana anakusikiliza, maskini, tajiri, level ya kati, watu wa hali zote anafanya nao kazi. Mimi nishashuhudia hilo. Kwa hiyo wasihofie, waje, anawapokea watu wote.
Asante sana.
Asante.
Sikia bado na swali dada.
Wito gani kwa vijana, kwa sababu wao ndio wenye nguvu, kama hivyo ulivyosema, una vyuo na kingine kinaenda kufunguliwa Mwanza. Je, vipi sasa kwenye ajira, maana ndio imekuwa changamoto kubwa.
Okay. Kikubwa ni wao kuchangamkia fursa. Unajua, unaweza kuwa umesoma. Yes, mi na degree ya computer science na sasa hivi nafanya masters ya business MBA. Lakini ni fundi. Yaani nina skills fulani ambayo niko nayo. Kwa hiyo katika maisha chochote unachokifanya hakikisha una ujuzi. Ukiwa na ujuzi haufi njaa, utaenda popote. Mimi leo nikitoka Dar es Salaam niende Kigoma, ni fundi, nitafanya kazi. Kwa hiyo kupitia ile utaweza kujiajiri mwenyewe. Na pia ukiinuka kama hivi ukawa na brandi kubwa, utaweza kuajiri watu wengine. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na skills. Haufi njaa, fundi halali njaa. Yes.
So Ana, tofauti na Zaiylissa, pengine kuna star yoyote ambaye unataka kumuongeza kama balozi?
Kwa sasa Zaiylissa anatosha. Amefanya kazi yake vizuri na mimi nafikiria kutunisha mfuko kidogo.
Kwa nini inatosha? Yaani hiyo inatosha sijaelewa.
Kutokana na malengo ya kitaasisi, kila taasisi na malengo yake. Kama brand influencer ameweza kufanya kazi vizuri kwa mwaka huo, maana yake katika rekodi yetu hatuna haja ya kuwa na brand ambassador mwingine. Ameweza kufanya kazi yake vizuri, ukimuita anakuja on time, anapatikana, fittings anakuwa available. Malengo ya taasisi anahakikisha kwamba yanafikiwa kwa pamoja.
Eh?
Na sisi ni nani kama brand tusimpongeze? Amefanya kazi nzuri. Leo hii ukizungumzia Ana Collection mikoani wanasema wale wanaomvalisha Zaiylissa. Yes.
Mambo yako Zaiylissa.
So mshahara unaongezeka.
Ushaongezeka jamani.
Haya, tunashukuru sana.
Asante sana.